Karibu tena msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Nyamuswa. Wanasema maisha humfundisha kila mtu kwa wakati wake. Wapo watu wanaojifunza kupitia makosa yao, na wapo watu wanaochelewa kuelewa mpaka maumivu yanapowafikia. Katika sehemu iliyopita tulishuhudia moyo wa Boke ukivunjika vipande vipande baada ya kugundua kuwa ahadi zote alizopewa na Daudi zilikuwa za uongo. Je, baada ya machozi ya Boke ni nini kitaendelea? Na ukumbuke kwamba Boke alitoa kiapo kizito mbele ya Daudi kwamba hatawahi hata siku moja kufurahia ndoa yake na huyo mchumba wake ambaye anatarajia kuwa mke wake. Na Boke aliongea maneno haya kwa uchungu wa hali ya juu. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Anayetupa kisa hiki ni mwanaume anafahamika kwa jina la Daudi. Basi tuendelee na simulizi yetu. Basi baada ya Boke kuondoka nyumbani kwa kina Daudi siku ile, Boke hakuwahi kurudi tena. Boke hakuwahi kumpigia tena simu Daudi, hakuwahi kumtumia ujumbe, hakumtuma mtu hata akamwombea msamaha kwa Daudi au kuomba usuluhisho kati yake yeye pamoja na Daudi. Yaani Boke alikaa kimya kana kwamba alikuwa ameamua kufunga kabisa ukurasa uliokuwa umejaa maumivu katika maisha yake. Kwa upande wa Daudi, hali hiyo ilimfurahisha sana. Daudi alipoona siku zinazidi kupita bila Boke kumtafuta tena, Daudi alitabasamu huku moyoni akijisemea, da, hatimaye, yani hatimaye huyu mwanamke king'ang'anizi ameacha kunisumbua. Mwanamke king'ang'a huyu sijaiona. Yaani mwanamke anakuja hadi nyumbani eti anakuja kujilizaliza. Oh, nilikuahidi, nilikupa zawadi ambayo nilitaka nimpe mume wangu. Watu wengine bwana, zawadi gani bwana? Mbona hizo zawadi watu wanatoa tena kwa chips kavu tu? Ye ni nani? Aende zake huko. Mimi ndo kidume. Mimi ndo kidume cha Nyamuswa. Wananiita Daudi handsome wa kijiji. Basi Daudi aliendelea na biashara zake kama kawaida. Alizungumza na marafiki zake kwa furaha kubwa na majivuno makubwa kana kwamba hakuna jambo baya ambalo liliwahi kutokea katika maisha yake. Daudi alikuwa akiamini kwamba kila kitu kilikuwa kimekwisha. Na hata alipokumbuka machozi ya Boke, Daudi hakuyapa uzito wote ule. Daudi akawa anajisemea, yani mtu akilia leo kesho anasahau. Daudi alikuwa anaongea maneno haya hata mbele ya marafiki zake. Marafiki zake wengine Daudi walicheka, lakini baadhi yao walibaki kimya. Waliona Daudi alikuwa ameanza kuizoea tabia ya kuwaumiza watu bila kuguswa na dhamiri yake. Muda uliendelea kusonga. Mipango ya ndoa kati ya Daudi na mchumba wake Amina ikaanza kukamilika. Familia zote mbili zilifanya taratibu za kimila na kikao, na baada ya kikao ndugu na jamaa wakifurahia kuona harusi ikikaribia. Amina alikuwa na furaha isiyo na kifani. Amina aliamini kwamba siku zote za kusubiri zilikuwa zimefika tamati. Siku za kusubiri yeye kuwa mke wa Daudi tayari zilikuwa zimefika tamati. Basi Amina aliendelea kuandaa mahitaji ya harusi yake kwa moyo wa matumaini, huku akiwa na ndoto nyingi za maisha mapya ambayo angeanza pamoja na Daudi. Hatimaye siku iliyokuwa ikisubiriwa ikawadia. Ndoa yao Amina na Daudi ikafungwa mbele ya ndugu, jamaa na marafiki waliokusanyika kuwashuhudia wakianza maisha mapya ya ndoa yao. Shangwe zilitawala, vigelegele vilisikika, baraka zikatolewa. Daudi na Amina hatimaye wakaanza maisha yao kama mume na mke. Kwa macho ya wengi ilikuwa ni ndoa ya mfano. Hakuna hata mtu mmoja aliyejua kuwa nyuma ya tabasamu la Daudi kulikuwa na historia ambayo alikuwa amefikia kimya kimya. Na yeye mwenyewe Daudi hakutamani kuikumbuka tena. Aliamini ukurasa wa Boke ulikuwa umefungwa milele. Maisha yakaendelea kama kawaida. Bado tunaendelea na simulizi yetu inakwenda kwa jina la Siri ya Nyamuswa. Basi wiki ya kwanza baada ya Daudi na Amina kuanza maisha yao ya ndoa ilipita kwa furaha kubwa. Daudi na Amina walipokea wageni waliokuwa wakienda kuwapongeza, huku ndugu na majirani wakiwatakia maisha mema ya ndoa. Lakini furaha hiyo haikudumu kwa muda mrefu. Siku moja Amina alianza kujisikia maumivu makali sehemu ya tumbo la chini. Mwanzoni Amina alidhani ni hali ya kawaida tu ambayo huwa inamtokea mwanamke, ambayo ingeisha yenyewe baada ya kupumzika na baada ya siku kadhaa. Nafikiri wanawake watakuwa wamenielewa. Amina hakutaka hata kumwambia Daudi mapema ili asimtie wasiwasi. Lakini kadri siku zilivyozidi kupita, maumivu yale hayakupungua. Amina alikuwa anaumwa na maumivu makali sana ya tumbo. Badala ya maumivu kupungua, basi kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, maumivu yalizidi kujirudia mara kwa mara.
Wakati mwingine Amina alikuwa akiamka usiku akiwa hawezi hata kupata usingizi kwa sababu ya maumivu hayo. Daudi alianza kugundua mabadiliko kutoka kwa mke wake. Daudi akamuuliza Amina, akasema, Amina mke wangu, mbona siku hizi unaonekana mchovu sana? Daudi alimuuliza katika hali ya huruma mke wake Amina. Amina alitikisa kichwa kisha akamwambia, akasema, ndiyo Daudi mume wangu, nahisi maumivu makali sana ya tumbo. Yaani maumivu haya yanaondoka kisha yanarudi tena. Daudi akamwambia, kwani si tumbo la kawaida? Amina akasema, ndiyo, hata mimi mwanzo nilijua ni tumbo la kawaida, lakini ilibidi tu ndani ya siku 4 au siku 5 lingekuwa limeshapona. Lakini naona kadri muda unavyozidi kwenda, tumbo hili linazidi kuendelea na hali hii haikomi. Daudi akamfariji mke wake akamwambia, akasema, sawa mke wangu, pole sana. Wakati mwingine ukiwa unapata changamoto ndogo ndogo kama hizo, wewe unaniambia mapema. Haya sasa, kesho itabidi tuende kituo cha afya. Huenda ni jambo dogo tu ambalo linakusumbua, utatibiwa. Sawa mke wangu, hutakiwi kuwa mnyonge kiasi hicho. Amina akasema, sawa mume wangu, nimekuelewa. Asante pia kwa kujali. Basi siku iliyofuata Amina pamoja na mume wake Daudi walifanya hivyo, walienda hospitali. Baada ya kupata ushauri na matibabu ya awali, walirudi nyumbani wakiamini kwamba hali ingebadilika. Lakini siku zilizofuata maumivu yale yaliendelea kama kawaida, tena kwa sasa yalizidi kuliko kawaida. Wiki ya pili ilipoisha, Amina alikuwa amedhoofika sana. Amina alishindwa hata kutabasamu tena mbele ya watu. Alishindwa kutabasamu kama mwanzo wa ndoa yao. Mamake Amina alipopata taarifa juu ya ugonjwa wa mtoto wao, alifika nyumbani kwao pamoja na babake. Basi walimkuta binti yao akiwa amekaa kimya, uso wake ukionyesha uchovu. Mama yake alimsogelea na kumshika mkono Amina, akasema, mwanangu, unaendeleaje? Mbona umechoka ghafla hivi? Umedhoofika mwanangu. Amina alijitahidi kutabasamu, akasema, najaribu kuvumilia tu mama, lakini maumivu ni makali sana. Nimetumia dawa nyingi za hospitali, lakini sioni matokeo. Naogopa mama. Ndoa yangu nimefurahia ndani ya wiki moja tu, lakini wiki zote zilizopita ndio kama hivi unavyoniona. Siwezi tena mama. Mama yake Amina akamtazama kwa huruma binti yake, kisha akamgeukia Daudi. Akasema, mkwe wangu, tafadhali tunaomba ruhusa tumchukue Amina akakae nyumbani kwetu kwa siku chache tu, na tutamwangalia kwa karibu huku akiendelea na matibabu mpaka pale hali yake itakapotengamaa. Daudi hakupinga. Akasema, sawa, kama mnaona itamsaidia, mimi sina tatizo, cha muhimu apone tu mke wangu. Basi baada ya makubaliano hayo, wazazi wa Amina walimchukua binti yao na kwenda naye nyumbani kwao. Daudi aliwasindikiza hadi pale walipoondoka. Nyumba aliyokuwa amezoea Daudi kuiona ikiwa na kicheko cha Amina ilibaki kimya. Kwa mara ya kwanza tangu ndoa yao ifungwe, Daudi alijikuta akikaa peke yake sebuleni, akitumaini mke wake angepona na kurejea nyumbani haraka iwezekanavyo na furaha yao irudi kama zamani. Bado tunaendelea na simulizi yetu ya Siri ya Nyamuswa. Basi siku mbili baada ya Amina kuondoka kwenda kwa wazazi wake ili aendelee na matibabu, Daudi alianza kuhisi hali isiyo ya kawaida mwilini mwake. Mwanzoni Daudi alihisi maumivu madogo katika sehemu zake za siri. Daudi alidhani ni uchovu wa kawaida, hivyo hakuyapa uzito sana. Lakini kufikia siku iliyofuata, maumivu yale yaliongezeka mno. Daudi alianza kupata uvimbe ulioambatana na maumivu makali kiasi kwamba hata kutembea kwa hatua za kawaida kulianza kuwa jambo gumu sana kwa upande wake. Daudi hakutaka mtu yeyote ajue hali yake. Daudi alijifungia ndani ya chumba chake akitumaini hali ile ingepungua yenyewe. Badala yake maumivu yalizidi, hayakupungua. Na asubuhi moja Daudi alipoenda kujisaidia, alishtuka kuona mkojo wake umechanganyikana na damu. Daudi alisimama kwa muda akiwa haamini alichokuwa anakiona. Daudi akawa anajisemea, hii imekuwaje? Imekuwaje tena? Mbona niko hivi? Daudi alijisemea kwa hofu kubwa sana. Bila kupoteza muda, Daudi alienda katika kituo cha afya kilichokuwa karibu naye. Basi baada ya Daudi kufanyiwa uchunguzi wa awali, alipewa rufaa kwenda hospitali ya wilaya kwa uchunguzi zaidi. Hospitalini Daudi alifanyiwa vipimo mbalimbali. Madaktari walimsikiliza kwa makini kuhusu tatizo lake. Wakamuuliza maswali kuhusu historia ya afya yake na dalili alizokuwa nazo. Baada ya uchunguzi wa kina, madaktari walimpa matibabu ya kupunguza maumivu huku akimweleza kwamba vipimo vya awali havikuonyesha sababu ya moja kwa moja hali aliyokuwa nayo. Madaktari wakamwambia Daudi kwamba, Daudi, tutaendelea kukufuatilia na huenda tukahitaji vipimo vya ziada. Daktari alimweleza Daudi kwa utulivu.
Akaendelea kusema, akasema kwa sasa ni muhimu ufuate maelekezo ya matibabu na urudi hapa kama hali itabadilika. Daudi alitoka hospitalini akiwa na maswali mengi kuliko majibu. Daudi alimeza dawa kama alivyoelekezwa. Siku zikapita, maumivu hayakuisha kwa upande wa Daudi. Uvimbe nao haukupungua. Siku baada ya siku uvimbe ulikuwa unaongezeka. Yaani pamoja na Daudi kutumia dawa, ndio kwanza kama alikuwa anaendelea kuliongeza tatizo. Kila asubuhi Daudi alipoamka alitumaini angejisikia nafuu, lakini wapi, hali iliendelea kumtesa. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake, Daudi alianza kuishi ndani ya hofu ambayo hakuweza hata kueleza marafiki zake. Daudi alipojifungia peke yake ndani ya nyumba yake, mawazo yakaanza kumzonga. Daudi hakuelewa kilichokuwa kinaendelea katika maisha yake, wala hakujua kwa nini matibabu aliyokuwa amepewa hayakuonekana kubadilisha hali yake, zaidi yalizidi kumletea maumivu. Bado tunaendelea na simulizi yetu ya Siri ya Nyamuswa. Basi kadri siku zilivyozidi kupita, ndivyo hali ya Daudi ilivyoendelea kumtia hofu. Mama yake Daudi hakulala kwa amani baada ya kusikia taarifa za mtoto wake. Na mama yake alipoenda kumtazama, alikuwa analia tu peke yake. Na kila mama yake alipomtazama mtoto wake Daudi akiteseka, moyo wake ulizidi kuumia. Basi siku moja baada ya kuona matibabu aliyokuwa akiyapata hajaleta nafuu aliyokuwa akitarajia, mama yake Daudi alimwambia Daudi kwa sauti ya upole, akasema, Daudi mwanangu, unajua tumezunguka sana, hospitali karibia zote tumezunguka, lakini hamna majibu. Mimi nilikuwa nawaza kwamba labda tutafute upande wa pili, tukatafuta ushauri, huenda tukapata mwanga zaidi na ukapona. Daudi hakubishana na mama yake kwa sababu alikuwa amechoka. Basi Daudi pamoja na mama yake waliondoka mapema asubuhi na kuelekea kwa mzee mmoja ambaye alikuwa akiheshimika sana katika eneo hilo kwa kutoa ushauri wa kimila. Watu wengi walimfuata kwa imani zao mbalimbali wakiamini kwamba angeweza kuwashauri pale walipokwama. Basi walipofika kwa mtu huyo, walikaribishwa na kuketi kwenye mkeka uliotandazwa chini ya kimvuli cha mti mkubwa. Yule mzee aliwasikiliza kwa makini sana. Mama yake Daudi akasimulia kila kitu kilichokuwa kinaendelea katika maisha ya mtoto wake. Baada ya kumaliza kuzungumza, ukimya mfupi ukatawala. Yule mzee akainua kichwa pole pole na kumtazama Daudi usoni. Yule mzee kisha akasema, kijana. Daudi akasema, naam mzee, nakusikiliza. Yule mzee akasema, kijana, kabla sijasema kitu chochote, nataka uniambie ukweli. Je, umewahi kumuumiza binti kwa kumpa ahadi za uongo? Daudi alishtuka sana baada ya kusikia neno lile na hakutarajia swali lile. Daudi akasita kidogo kabla ya kujibu, akasema, ndiyo, nimewahi. Daudi aliongea kwa kigugumizi. Yule mzee akasema, umewahi kumuumiza? Unamaanisha ni mtu mmoja tu ambaye umewahi muumiza? Daudi akatikisa kichwa kwa ishara ya kuashiria kwamba hapana. Akasema, hapana mzee, ni wengi. Daudi akainamisha uso. Yule mzee akasema, ndiyo, hata hapa naona ni mabinti wengi ambao walikuwa wanalia kwa ajili yako. Umewapa maumivu makali sana. Yule mzee akavuta pumzi ndefu kisha akaendelea kusema. Akasema, mbali na wengi, kuna mmoja kati yao aliyekuamini kuliko ulivyodhani, na ulipewa zawadi ya thamani kubwa kutoka kwake, lakini hukuithamini. Mama yake Daudi akamwangalia mwanawe kwa mshangao. Akasema, mwanangu Daudi, ni kweli huyu mzee anayoyasema? Daudi hakujibu kitu. Ukimya wake ulitosha kabisa kueleza mengi. Yule mzee akaendelea kusema kwa sauti ya utulivu. Akasema, kijana, kwa mujibu wa simulizi na imani zinazozungumzwa katika ukoo wake, huyo binti uliomuumiza, binti huyo anatajwa kuwa na nafasi ya kipekee, yaani katika ukoo wake wanamuita malkia wa majini. Wanaamini kwamba mtu yeyote ambaye atamdanganya malkia huyu au atamdhulumu kitu chochote kile, hubeba uzito wa kosa hilo mpaka atakapotafuta upatanisho. Mamake Daudi akashtuka, akasema, malkia wa majini? Mzee, unataka uniambie mtoto wangu alitembea na majini? Alimdanganya jini? Ah, mbona sielewi mnachokiongea hapa? Mamake Daudi alishtuka sana. Yule mzee akasema, kiukweli mama, mimi siwezi kuthibitisha kilichompata mwanao. Ninachoweza kusema ni kwamba kama kweli alimuumiza huyo binti kwa makusudi, basi jambo la kwanza analopaswa kufanya ni kutafuta msamaha wa dhati, aende akamwombe msamaha. Daudi akainua macho yake akasema, mzee, unafikiri huyo binti nikimwomba msamaha akinisamehe nitapona kweli?
Yule mzee akatikisa kichwa kisha akasema, kwa kweli kijana, jambo hilo siwezi kuliahidi. Lakini siku zote katika maisha, mtu aliyekosea haanzi kwa kutafuta kuondoa adhabu kwanza, bali anaanza kwa kukubali kosa lake na kuomba msamaha kwa moyo wa kweli na wa dhati. Maneno yale yalimfanya Daudi anyamaze kimya. Kwa mara ya kwanza tangu matatizo yake yaanze, Daudi hakuwa na majivuno tena usoni mwake. Daudi alionekana ni mtu aliyebeba mzigo mzito wa mawazo. Mama yake alimshika begani kwa upole kisha akasema, Daudi, kama kweli kuna mtu ulimkosea, usione aibu kuomba msamaha. Hakuna anayepungua kwa kukiri kosa lake. Daudi hakusema neno. Alibaki ameketi kimya, akitafakari kila alichokuwa amekisikia kutoka kwa yule mzee. Bado tunaendelea na simulizi yetu ya Siri ya Nyamuswa. Daudi bado anaendelea kutupa kisa chake. Basi waliporudi nyumbani kutoka kwa yule mzee, Daudi hakupata hata lepe la usingizi usiku mzima. Daudi alikuwa ameketi kitandani akiwaza kila neno aliloambiwa na yule mzee. Mara kwa mara alijaribu kukumbuka maisha yake ya nyuma. Aliwakumbuka mabinti wengi aliowahi kuwaumiza. Aliwakumbuka waliolia, waliomlaumu na hata mabinti waliomwomba asiwatende vile. Lakini kadri alivyozidi kuwaza, jina moja tu ndilo ambalo lilikuwa linagonga katika kichwa chake. Ni binti ambaye alilia kuliko wanawake wote. Ni binti ambaye alikuwa anahitaji msamaha wake. Ni binti ambaye alikuwa anauomba upendo wake. Binti huyu si mwingine, alikuwa ni Boke. Ndipo alipokumbuka maneno ya mwisho ya Boke alipomwambia kwamba, Daudi, nilikuamini kuliko nilivyojiamini mimi mwenyewe. Nilikupenda Daudi. Nilikupa zawadi yenye thamani katika maisha yangu. Nilijitunza kwa ajili ya mume wangu wa baadaye, lakini umekuja kuniharibia. Basi Daudi baada ya kusikia maneno hayo, moyo wake ulisinyaa. Na asubuhi ilipofika, Daudi alimuita mama yake na kuanza kumwambia. Akasema, mama. Mama yake akasema, ndio mwanangu, nakusikiliza. Akasema, mama samahani, naomba unipeleke nyumbani kwa kina Boke. Mama yake akamtazama kwa makini, akasema, kwa kina Boke? Una uhakika yule binti ambaye alikuja siku ile akawa analia ndo huyo ambaye ni malkia wa majini? Daudi akasema, ndio mama, nahisi hivyo. Yaani nadhani Boke ndio mtu ambaye nilimkosea zaidi, kwa sababu kila alichokisema yule mzee, kumbukumbu zangu zinanionyesha ni Boke. Mama yake Daudi hakusema kitu. Aliinuka na kujiandaa kuongozana na mwanae hadi nyumbani kwa kina Boke. Safari ya kuelekea nyumbani kwa kina Boke ilikuwa ndefu kuliko kawaida. Njiani hakuna aliyekuwa na maneno mengi. Daudi alikuwa akitembea taratibu huku mawazo yakimzidi. Basi walipofika nyumbani kwa kina Boke, waliwakuta watu wachache wakiwa wameketi uani. Mamake Daudi alisalimia kwa heshima. Walikaribishwa kukaa. Basi baada ya muda mfupi, Boke akatoka ndani ya nyumba yao. Boke alikuwa ni mtulivu. Uso wake haukuonyesha furaha wala hasira. Boke alisimama na kuwatazama wageni wake kimya. Daudi alipomwona Boke, moyo wake ulianza kwenda mbio. Daudi hakuwahi kufikiria kwamba siku moja angerudi mbele yake akiwa katika hali ile. Daudi alisimama, macho yake yakaanza kuloa machozi. Daudi akaanza kusema, akasema, Boke, Boke mpenzi wangu. Boke hakujibu kitu chochote. Daudi akashusha kichwa chake chini, akaanza kusema, akasema, Boke tafadhali, nimekuja kukuomba msamaha. Nakiri nilikukosea. Machozi akaanza kumtoka Daudi. Daudi akaendelea kusema, akasema, Boke, nilikudanganya. Nilikuahidi mambo mengi ambayo sikuwa na nia ya kuyatimiza. Najua fika kwamba nilivunja vunja moyo wako na nikapuuzia maumivu yako. Boke, leo hii Daudi mimi nimekuja bila majivuno. Si yule Daudi ambaye huwa anajivunia kwamba mimi ni kidume cha kijiji. Sijaja kujitetea mbele yako Boke. Najua nilikukosea. Naomba nisamehe tafadhali. Nisamehe, naumia, nateseka. Mama yake Daudi alikuwa ameketi pembeni akiendelea kumsikiliza mtoto wake akiwa anaomba msamaha. Daudi akaendelea kuongea. Akasema, Boke, kama kuna mtu nilimuumiza katika maisha yangu, basi ni wewe. Lakini naomba unisamehe Boke. Naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Najua siwezi kurudisha muda nyuma. Najua siwezi kufuta maumivu niliyokusababishia. Lakini naomba usinipe adhabu hii kubwa. Naomba usiniweke moyoni kwa mabaya Boke. Naomba unisamehe. Naomba upunguze hasira yako Boke. Boke aliendelea kumtazama Daudi bila kubadilisha uso wake. Baada ya ukimya mfupi, Boke aliongea. Akasema, umenitaje? Mi nani? Boke sijui mpenzi. Mbona mimi sikujui? Daudi alishtuka sana. Akasema, Boke, unijui mimi? Boke akasema, ndiyo sikujui. Labda sio Boke mimi ambaye ulikuwa unamtafuta.
Kijana, utakuwa umekosea njia. Katika maisha yangu sijawahi kuwa na mahusiano na kijana kama wewe hata siku moja. Nafikiri hata wazazi wangu wanajua. Sikujui wala sikumbuki kama nimewahi kukuona. Maneno yale yalimpita moja kwa moja Daudi moyoni kama radi. Daudi akasema, Boke tafadhali. Boke akasema, oh, kijana, kabla hujaendelea, nadhani umekosea nyumba, sio hapa. Alafu unaona mnanipotezea muda. Haya, tokeni kabla sijabadilika. Mama yake Daudi aliyekuwa akimwonea huruma mtoto wake akilia, akaingilia mazungumzo yale kwa upole. Akamwambia Boke, akasema, mwanangu, huyu ni Daudi, amekuja kukuomba msamaha. Anaomba msamaha kwa yote aliyokufanyia. Boke akageuza macho yake upande wa mama Daudi, akamwambia, samahani mama, nimewaambia kwamba mimi simfahamu huyu mtu, sijawahi kuonana naye na sijawahi kuwa na mazoea naye. Tafadhali naombeni msiendelee kunipotezea muda. Daudi alihisi miguu yake ikilegea. Daudi alitamani kusema mambo mengi, lakini maneno alimkataa. Boke akaendelea kusema kwa sauti ile ile ya utulivu. Akasema, kama mmefika hapa kwa ajili ya lengo hilo, basi sina la kuwasaidia. Naomba mnisamehe sana, nina kazi nyingi za kufanya. Baada ya Boke kusema maneno hayo, aligeuka na kuingia ndani ya nyumba yao. Mlango ukafungwa. Ukimya mzito ukatawala uwanja ule. Daudi alibaki amesimama akiwa ameduaa. Machozi yake yaliendelea kutiririka. Na kwa mara ya kwanza maishani mwake Daudi alijikuta akitamani kupewa nafasi ya kusikilizwa, lakini hakukuwa na mtu aliyekuwa tayari kumsikiliza. Mamake Daudi alimshika mkono taratibu na kumwambia, mwanangu, twende, Mungu atatusaidia. Daudi hakupinga. Daudi aligeuka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwao akiwa ameinamisha kichwa chake chini, huku kila hatua ikionekana ni nzito kwa upande wake kuliko hatua iliyotangulia. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu wa simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Nyamuswa. Bado kuna mengi ambayo tunatamani kuyajua nyuma ya stori hii inayokwenda kwa jina ya Siri ya Nyamuswa. Baada ya Boke kumwambia Daudi kwamba hamfahamu na hajawahi kuwa katika mahusiano naye, ni kipi ambacho kitafuata? Ni yupi ambaye atakuwa mkombozi wa Daudi? Na yule mzee amesema kwamba Daudi amemkosea mwanamke ambaye katika ukoo wao, mila na tamaduni, mwanamke yule anafahamika kama Malkia wa Majini. Je, ni Boke kweli au Daudi amekosea? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Msimuliaji ni mimi Faraja Simkwai. Siri ya Nyamuswa.